Kwenye swala la michezo ukiwa unamwona mama anajumuika kwenye swala la michezo, ujue kuna namna timu inatengeneza uongozi imara sana. Niko na Asha Johari, mheshimiwa diwani, habari ya kwako?
Salama tu, habari za kazi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Pole na majukumu.
Nashukuru sana, asante.
Kipi hasa kimekuvutia mpaka weekend hii hapo umeamua kufika uwanjani kuja kuangalia vijana?
Kilichonivutia kwanza kuwapa sapoti vijana wetu, lakini pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika swala zima la mchezo na mbunge wangu Mheshimiwa Musa Azzan Zungu katika jimbo hili letu la Ilala.
Kipi hasa umekiona ndani ya uwanja kwa vijana leo? Kipi hasa umejifunza kutoka kwa vijana?
Nimejifunza nidhamu katika mchezo, lakini nimejifunza wanasema fair play katika mchezo huu. Vijana wa Ilala wamecheza vizuri, wametulia na wamehakikisha wanapata ushindi katika mechi hii ya leo.
Wewe kama mmoja ya viongozi ambao naona mara nyingi sana huwa unashabikia timu za Ilala, umejipangaje hasa kuelekea katika hatua nyingine inayofuata mbele?
Kwanza nimejipanga tuhakikishe tunapata udhamini wa kutosha kwa sababu vijana wetu wanahitaji udhamini kwa ajili wafanye vizuri zaidi, lakini pia tumejipanga kuhakikisha hamasa inaendelea kuwepo katika jimbo letu la Ilala ili kuhakikisha timu inafanya vizuri zaidi.
Unamwambia nini Mama Samia Suluhu?
Mama Samia namwambia kwamba aendelee kuchapa kazi na sisi tuko nyuma yake, wasaidizi wake, lakini pia tunataka amani na mshikamano na upendo uliopo katika Tanzania hii uendelee kudumu hasa kwa vijana na wazee na wanawake kwa ujumla.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Asante sana, nashukuru pia.